Hii ni Mbezi Beach. This is Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania, and I wanted to show you. Tupite. I want to show you. Hii ni Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Ya, nataka niwaonyeshe kwa wale ambao wanaijua Mbezi Beach na kwa wale ambao hawajui, basi hii ni Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Tanzania. This is beautiful Tanzania. Yes, this is Mbezi Beach. Yeah, as you can see. Na sio kwamba tu Mbezi Beach eti ndio kumejengwa majumba makubwa, hapana. Nikikupeleka Goba, ukiangalia nyumba za Goba, utasema Dar es Salaam yote kuna vitu vya maana. It's not only that Mbezi Beach has big houses, but we have so many good houses, even if countryside. Naona mavitu hayo nini, mazingira yametulia sana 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 sana. Yaani nataka leo nikuonyeshe hii mitaa ya Mbezi Beach. Nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe. This is Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania, how beautiful is. Unaona hapa watu wameacha viwanja vyao, lakini wameweka ulinzi kwa sababu huku ukiachaacha kiwanja ovyo tu umelizwa. Unakuta kimeshauzwa na matapeli. Unaona watu wameweka security kwenye fence zao. Huku watu wanaruka sana fence. Unajua mwizi haingii tu sehemu ambayo haieleweki eleweki, anaangalia sehemu zile ambazo kuna mizinga ile ya maana. Ya, nakumbuka siku ya kwanza tulivyohamia, siku ya kwanza ndo tumehamia, tumeingia kwenye nyumba hapa Mbezi Beach. Siku hiyo hiyo jamaa wakaruka, wakaruka wakataka vunje kioo cha gari, waibe vitu vya kwenye gari, lakini Mungu alitusaidia, tuliamka Tukaweza kupata bahati kwamba hatujaibiwa. Mazingira ni tulivu sana sana sana. Huku bwana, huku wanakaa watu wale ambao hawafuatiliani fuatiliani maisha kama huko kwetu, kama sehemu nyingine ambazo unakuta watu wapo wapo tu wanashangaa maisha. Hapa kila mtu uko busy na maisha yake. Kila mtu anatafuta hela. Unaona kule mavitu kama haya. Unaona mazingira yametulia kabisa. Ngoja niendelea tu, ngoja nikupeleke. Nazidi kukuonyesha. Hii ni mitaa ya Shoppers Plaza. Yeah, this is the Shoppers Plaza area, Shoppers Plaza. And there you will see there is a supermarket, Shoppers Plaza supermarket. Pale kuna maduka mbalimbali. Yeah. Kama unavyoona huku kumetulia sana. Kwa hiyo utulivu huu waizi wanateki advantage. Waizi wanateki advantage kwa sababu kila mtu ametulia kwenye geti lake. Unakuta sasa wanakuwa wanateki advantage, wanaruka kwenye mageti ya watu kwenda kuiba, na wanajua kwamba watakuta magari ya thamani. Ujenzi bado unaendelea. Je, nikuingize kwenye huu mtaa. Yes. Nataka nikuingize kwenye huu mtaa. Alafu tutatokea mtaa wa Shoppers Plaza. Nikuonyeshe Shoppers Plaza. Hili ni gorofa bado linajengwa hili. Lakini ukiangalia kwa huku kote kumejaa mavitu ya maana. Naona mavitu ya maana, manyumba kama hayo. Naona manyumba kama hayo. Hii ni Tanzania bana. Unaona vitu hivyo. Vitu kama hivyo. Upande huu unajua sana, kwa hiyo ya turudi tena tulikotoka. Hapa sijui wanatengeneza nini. Hili gorofa ni kubwa kubwa sana. Naona itakuwa ni haya haya shopping malls zinazidi kutengenezwa. Hii nyumba ni nzuri sana. Ya, hili gorofa linakaribia karibia kuisha. Wawekezaji wanakuja huku wanawekeza. Ngoja nikuonyeshe onyeshe kidogo. Hili gorofa ni kubwa mno. Also, diaspora mkiwa huko jamani, Mkichoka kupiga boksi mrudi nyumbani, huku mambo mazuri. Ukija mwenyewe ukijijengea kajumba kako huku, ha? Pita pembeni. Hili gorofa bado, yani gorofa hili ni kubwa mno. Tunaingia hapa sasa kwenye hili jengo la Shoppers Plaza. Hapa pana mama ntilie wanapika pika nini. Hili jengo ni kubwa sana sana.
Jamani, jamani, Tanzania, how Tanzania ilivyokuwa nzuri. Hakuna baridi sana, usishangae, hakuna baridi sana wala hakuna joto sana. Wewe usishangae, hakuna baridi sana wala hakuna joto sana. Hii ni Shoppers Plaza, ni jengo umeliona elimu, kuna maduka mbalimbali. Umeona vitu hivi eh? Ya, mimi nilipotoka Ulaya nilivyorudi, kwa kweli nilipotoka nje ya airport nimevaa ka vest ka top tu kadogo, nilisema kweli hii ndio nchi ya kukaa. Baridi iliyokuwepo Ulaya, nilikutana na baridi ya ajabu, yaani ni baridi ya ajabu. Umevaa nguo yako nzuri, lakini lazima uvae koti juu la kuzuia baridi. Lakini huku hali shwari, unavaa kifulana chako tu. Kwa kweli nilisema jamani, baridi ni kali mno, lakini ukija hapa hali ya hewa ni nzuri. Twendeni Ulaya tukatafute pesa afu turudi kwetu. Unaona watu wamejenga mijengo, wengine hawapo hapa, wengine hawapo huku, wako zao nje. Bado naendelea kukuonyesha. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe channel hii kwa ajili ya kuona mitaa mingi. Kuona mitaa mingi. Pia natoa tips mbalimbali za biashara, za safari, kwa sababu mimi mwenyewe ni msafiri, nimezunguka East Africa, nimezunguka Afrika, ni msafiri. Ya, unaona migari hii ya huko. Haya, usisahau kusubscribe,